A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika kipindi cha 8, kurejea kwake Abdul Muttalib kwa watu wa Makka na kuwapa onyo. Rajaa Abdul Muttalib ila Makka. Aliporejea Abdul Muttalib kuelekea Makka, akawaambia watu kwa habari ambayo ameipata huko, na akawaamrisha watu watoke kutoka Makka waende wakajikite na majabali, wakakae kwenye majabali kwanza juu, hali ya kuwa wao wanaogopa maudhi yani ya jeshi la Abraha na watu wake. Kisha akasimama Abdul Muttalib akachukua kitasa cha mlango wa Kaaba akakikamata, akasimama nao pamoja nao baadhi ya watu ambao ni katika Makuraishi, wakawa wanamuomba Allah na wanataka nusra kutoka kwa Allah kutokana na jeshi la Abraha kutokana na Abraha na jeshi lake. Kisha Abdul Muttalib akashika kile kitasa cha Kaaba, badala ya kushika akasema maneno haya huku hali ya kuwa ameshika kile kitasa, akasema lahumma innal abda yamna'u rahlahu famna rihalak, ewe Allah, hakika mja anazuia nyumba yake, basi na wewe Allah izuilie nyumba yako. La yaghlibanna salibuhu, haikushindi wewe msalaba wao, wa mihaluhu, na vitimbi vyao, abadan mihalak. Anamwomba Allah, manake hapa Abdul Muttalib anamwambia abadan mihalaka, yani vitimbi vyao na msalaba wao haukushindi na wala haishindi milele, haiwezi kushinda vitimbi vyako na nguvu yako, ukaribu kwao kwa Allah. Alafu akaachia Abdul Muttalib kile kitasa, kisha akaenda zake yeye pamoja na alokuwa nao katika Makuraish, wakaenda wakakaa juu ya majabali, wakawa wanafanya ulinzi, yani kutokana yani Abraha asije likamdhuru jeshi lake, lakini wameachia Kaaba, Abraha akafanya anachotaka. Wakabakia wanaangalia nini Abraha atakifanya akiwa ataingilia Makka. Tutafikia hapa kwa leo, tutakuja kuendelea Abraha alipoingia Makka kikatokea nini. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
في الكرم قمة في العطاء.